Nilipaswa kusema neno lakini sitaenda tena kwa ile, nitafanya kitu kimoja kifupi sana, mtanisamee na kuwa na maneno butatu budogo. Na neno la kwanza ni juu ya mahubiri tulisikia hapa asubuhi, walisema mengi na tunashukuru Mungu kweli. Natafuta waambia hivi, wakati nilisikia mambo fulani ilipita kwa mitandao, wenye wanasikia Kinyarwanda nizani wasikia. Umoja wa wale wa M23 anasema, wazee nyinyi mubaki na nyinyi wa vijana msimame, twende tugende kumi, twende tugende kukura ubutaka mu misozi yacu. Maana nini? Twende nyi wazee mubaki, wa vijana msimame, twende tupande milimani, twende kutosha uchafu mu milima yetu. Unasikia? Mtu mwe tulipokea, mtu mwe tulilisha, mtu mwe tulisomesha, akusemee mambo kama hayo. Nilisikia na huzunika sana sana, na ni lazima tushukuru Mungu kwa yote anayotutendea. Kweli hapa juu kunakuwa kitu kikubwa sana, lakini Mungu anaziwia. Pale kunakuwa ma M23, kunakuwa bareta bara, kunakuwa batugano, kuna batu barashindwa kufika hapo. Ni lazima kweli tushukuru Mungu, na hii ni lazima kabisa. Nilifurahi mahubiri ya asubuhi na ingine ilipita mbele ya pale, na ni huzuni sana kama wewe unapatana na watu sawa kama hao, na wako kupatana na watu sawa kama hao ni aibu sana. Mungu atusamehe. Hiyo inakuwa neno la kwanza, inatuona sisi sote tatoye metete tu eyo inatuona sisi sote. Neno langu la pili ni kwenda kwa maisha yako wewe peke. Pale ndio napenda natafuta kusema kidogo juu ya muda au wakati wa Mungu mu maisha yangu mimi, mu maisha yako. Hiyo inakuwa neno langu la pili, na neno langu la tatu kwa mwenyewe kidogo tu kwa kukazia hii neno. Basi tutasoma kidogo katika kitabu cha Mhubiri sura 3 verse ya kwanza. Nilipaswa kwenda mpaka kuina, lakini nitashika ku ya pili ama tu verse ya kwanza. Mhubiri 3:1. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Ujue kama ungali naishi, Mungu anakuwa na kusudi yako. Kama ukingaliki naishi, kunakuwa mpango ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu anakuwa na kusudi na wakati itafika. Unajua wakati Mungu alipenda kutuokoa, wakati ilifika. Na tukisoma mu Wagalatia na ndio nitaishia 4:4 nasema hata ilipo wadia utimilifu wa wakati. Wakati utimilifu wa wakati ulifika, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Wakati ilipofika, Mungu akatuma. Kuna maishani mwetu kila wakati inakuwa na ini yake, na hili ni lazima. Mnajua unapita mambo shida mbalimbali, na hili ndio napenda kusikazia zaidi sana. Tunakuwa hapa, tuna mara maisha yako unakuwa ba M23 wengi entre guillemets, unakuwa shida nyingi, milima mingi, lakini ya lazima tuchunge imani yetu. Inakuwa kitu ya lazima sana. Mnajua katika maisha kunakuwa ile wanaita sijue wanaita mkifaransa salle d'attente, chumba cha kungojelea. Wakati unapenda kwenda kuona mkubwa fulani, unaingia mchumba cha kungojelea, kisha unapokelewa na mkubwa, unaenda ona. Sasa mara mingi kwa mahitaji yetu tunakuwa katika chumba cha kungojea Mungu asikie maombi yetu, Mungu asikie mahitaji yetu. Na Na mara mingi wakati tuko pale ku salle d'attente, wengi wanachoka na wanaacha. Nilikuwa kwa hospitali moya huko Ubelgiji, kuko mzee moya anafika, tulienda ona, tulikuwa tunapeleka mtoto alikuwa mgonjwa. Sasa yuko mu salle d'attente, musala kungojea, walienda wanaita wengine, yule mzee anachoka na kungoja, anachoka kabisa. Kisha sasa basi na bisilani yote anaenda. Alienda tu, kisha yeye kwenda, mtu mmoja akapita mbele yake, kisha akakuwa tu yake. Ilitaka mtu, mtu alishaenda. Mungu atusamehe. Sasa wengi wanashindwa sana kuvumilia mu salle d'attente. Unakuwa na shida fulani, unakuwa unaomba shida iondoke, shida iondoke. Sasa ni nini? Kaka, dada, unakuwa mwa ile chumba ya mangojeleo, ngojea wakati yako itafika na Mungu atakubariki. Na wakati nafika, unaona kweli ni Mungu. Mungu atubariki sana. Chumba cha ungojeleo cha kungoja ngoja pale, ukibaki katika maombi, ukibaki katika maombi, na hiyo wakati Mungu atakujibia. Basi tusichoke, tubaki pale, tubaki hima, tubaki pale tukingoja. Kwa hiyo salle d'attente wakati yetu. Na nitamalizia sasa kwa témoignage yangu. Mnajua kama nyinyi mlichagula na Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu alinibariki, mnajua alinisaidia sana, niko na elimu ya juu sana na magrade académique nizani kwa watoto wa Bembe nilipata grade ya professeur ordinaire nizani wa kwanza, ile grade ya mwisho kabisa. Sasa Mungu kusudi mwerevu yangu wa kusema najua anafanya mambo moja kusudi uitike kama ni yeye ndiye Mungu, ni yeye ametenda. Mnajua nilikuwa candidat mu 2011 na mu 2018 sikupata. Na hiyo 2011 2018 kweli sikuwa na wapiganaji wengi, wenye kupigania nao si wengi, lakini humu 2023 njo jamaa yangu yote bakandida, bakandida, bakandida. Na mnajua wakati wa uchaguzi unategemea zaidi sana jamaa. Sasa jamaa yako yote ishakuwa na bakandida mingi, bahati wewe kupita inakosa, pale unakuwa chini ya sheria kabisa. Na kule ku parti politique même chose, vitu havichange. Lakini nilikazaniwa, najua Mungu anakuwa na mipango yake maisha, na kuko kitu kimoja kilinituma na jikazi ya pale tu. Mnajua mu 2000 wakati wa Laurent Desire Kabila anasema anachagua wabunge, tukuchagua haikuwa kuvote, jina Nyamanyoku inatoka. Mimi sijue, sikulizaka, niko kule Belgique, niko nasoma masomo yangu. Sasa mimi nauliza tufanyaje? Nauliza marehemu mzee Mbakwa, mnamjua baba, tufanyaje hivi tu? Mimi sikufanya hata contact moja, hata hakuna mtu alitelefoni, nifanyaje? Amana yasacha ikolo yanya yachile oh yinos ikaenda kwa mtu contact miole naenda Kinshasa. Bien sûr vilifika wa mingi wanajua haiko pale. Basi nasema jua nini Mungu alipenda ile mambo. Na ili nikakazania pale. Ilikuwa alama ya Mungu. Sasa wakati tunafika 2023 mnaona hiyo shida yote ilikuwa pale, lakini Mungu alifanya makuu. Wakati ambapo tumaini aliko, ambapo wakandida wa chama yangu ni wengi wengi wengi, wa ndugu wengi, na ni hapo Mungu anasema Nyamanyoku, ni wakati wako sasa. Haleluya! Wakati wa Mungu mu maisha yetu. Kumbuka kuna kwa wakati ya Mungu katika maisha yako. Usife moyo, usife moyo. Na wakati shida zinakuwa nyingi, jua kama sasa pale Mungu anatafuta tena. Kusudi usiseme ilikuwa nguvu zangu, ilikuwa juu ya kuomba yangu. Atakuacha uendelee kuomba uchoke. Kichwa atasema huyu ni Mungu tu, huyu ni Mungu tu. Mimi kama nilipita député ni Mungu.
Ni Mungu, ni Mungu. Tupigie Mungu makofi, tupigie Mungu makofi. Hiyo ilikuwa neno nilipenda kusema. Kama uko mu salle d'attente, salle ya kungojea ombi lako lijibiwe, mahitaji yako ijibiwe na Mungu, tulia pale. Na ukitulia pale, bakia pale kwenye zamu katika maombi, Mungu atajibia kwa wakati wake, na wakati wake ni mzuri zaidi. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen.